Mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili, na sisi mambo yetu ni moto moto kweli kweli. Tunaendelea kukuletea habari mbalimbali za kimichezo, tukichakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Naitwa Saidi Tuntu, kiniita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab sana sana sana. Hapa nipo na Godlisten Muro, mwamba kweli kweli, engine ya football.
Mm.
Sasa hivi umebatizwa jina jipya, wanakuita kocha.
Ah, bwana.
Hapo roho yako mwana wa
Ah, usione kitu ushakipigania. Shehe, tumepambana nacho kwenye kozi za uwanjani na kwenye maandishi unakariri vitu kibao eh,
nasikia kwenye group bwana, magrupu yetu yale, ukiitwa tu kocha unatia vifaya viwili vile vimoto bwana.
japo una majungu sana.
Unawaka kweli kweli, unasema hichi cheti hatukipata bure bure.
Ah, majungu shehe wangu, hadi kwenye mwezi huu mtukufu kuna majungu. Ah, unalipiga sana jungu.
Karibu sana JM News TV.
Asante Tuntu, hapa ni nyumbani, kwa hiyo kwangu hapa bila hodi naingia. Naam.
Bwana Simba Sports Club sasa hivi mambo kama yamebadilika hivi, kutoka Shomari Kapombe kuvaa unahodha, sasa hivi amepewa Rushine De Reuck, mwamba kweli kweli. Na Rushine De Reuck bwana, mechi kadhaa hivi amevaa unahodha, na wenyewe anasema tayari ameshabatizwa unahodha, ameshapewa unahodha na mwalimu Steven Barker.
Mm.
Natamani kujua ni vigezo vipi ambavyo nyinyi makocha mnatumia mpaka mwalimu unasema bwana huyu sasa hivi nampa unahodha, nasema huyu tunaondoka na huyu, naondoka na Rushine De Reuck, vigezo vipi? Lakini pia performance yake unaionaje? Inawezekana performance ndio inayombeba au karibu wa Rushine De Reuck kule alipotoka na mwalimu Steven Barker unambeba bwana.
Ah, bwana umeuliza swali zuri sana. Natamani swali hili tungekuwa tuna dakika hata 100, kipindi kizima tu tunazungumza mchakato.
Ndio. Kwa nimeuliza swali zuri eh?
Bonge la swali.
Mwambie mtazamaji wangu JM News TV kwamba swali langu bwana ni hili.
Of course, si amesikia au unataka ziwe nyingi nyingi?
Umwage maua.
Ah, maua yako kitambo. Swali zuri sana.
Hakika.
Of course, mchakato wa kumpata nahodha kwa timu yoyote ya mpira wa miguu mara nyingi unaanzia kwa kocha mwenyewe, kwa sababu yeye ndo baba wa kila kitu, na ndio maana Waitaliano kupitia chuo chao bora cha kuwatrain makocha kinaitwa Coverciano, kiko katika jiji la Florence inapotoka klabu ya Fiorentina pale Italia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanasema kocha anaandaliwa kwanza kama baba kabla ya kuwa kocha. Kwa hiyo lazima ufahamu karakta za watoto wako. Ndio maana kuna familia Tuntu, hata kwenu unaweza kuta labda mko wanne, lakini kuna maagizo ya msingi anapewaga mtoto wa tatu na sio wa kwanza.
Ndio.
Kuna mambo ya muhimu yakishafikia pale, anatafuta ambayo ubongo wake una composure, una utulivu wa kufanya maamuzi, kwa sababu Tuntu anaweza kuwa firstborn, lakini baba na mama wanasafiri, likaachwa fungu pale la 50,000, ukamkuta Tuntu tayari yuko kwenye viti virefu, ameshaagiza kuku wa kuchoma pale na wine.
Hakika.
Familia pale nyumbani tayari watoto wana hasa
Familia unajua imejigawa. Mimi naona kwenye hapo, naomba kidogo niweke sawa.
eh, eh,
Kuna mtu ambaye anapewa maelekezo huyo, kwa sababu a control mambo, alafu kuna mtu maalum ambaye kazi yake ni kushika ukwasi.
eh, kabisa.
Hiyo nimeiona
Si ndio hicho? Si ndio ukapteni wenyewe? Yaani ukishaona wewe unaaminiwa kwenye ukwasi, ujue unaweza ukaaminiwa hata kwenye stock ya mchele, stock ya sukari.
Ndio. Hakika.
Brother, kuna majaribu zaidi ya fedha. Unaweza ukamjaribu mtu sukari au mchele.
Hakuna. Hakuna.
Si fedha ndo namba moja sha.
Ndio, ndio.
Watu wamemsaliti mpaka Yesu Kristo kwa sababu ya vipande vya fedha. Kwa hiyo utaona kwenye engo ya football hawa makocha ambao Kiitaliano wao wanaandaliwa kwanza kuwa baba, wana character wanaziangalia kwa mchezaji.
Ndio.
Ama sisi makocha ni sawa na mwalimu.
Ndio.
Bahati nzuri mimi pia nimefundisha, nimekuwa mwalimu by profession, tena wa mathematics kuanzia form 1 mpaka form 6.
Ndio.
Kwa hiyo monitor darasani anapoteuliwa, sio lazima awe ana nguvu sana, ana lisauti fulani ambalo akipayuka kila mtu anasikia, no thank you. Lakini tunaangalia hiyo karakta yake katika uwezo wa kucontrol darasa lake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Namna gani ambavyo akisimama ana ile tunasema karakta ya kutambulika kama kiongozi, sio exposure, sababu exposure anaweza taka nao mwanafunzi msumbufu, kasafiri tu maeneo mengi, kaenda kutalii Ngorongoro, kaenda Zanzibar, kaenda South Africa, ana exposure.
Exposure.
Kwani exposure ni nini? Exposure si uko exposed, yani ubongo wako umefunuliwa kwenye mambo mengi, si ndio Sheikh?
Ndio.
Lakini uwezo wa kutulia, kusimama mbele ya watu wakafata unachokitaka wewe, wakafata unachokiwaza wewe, hiyo ni karama anapewa mtu ambayo inaweza kawa wewe na mimi Mmoja wetu anayo, mmoja wetu hana, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa katika football ile character ama tabia zinazotazamwa sana kwenye eneo la ukapteni ziko mbili. Namba moja kuna vocal character, namba mbili tunazungumza demonstration character. Hizo ni character mbili. Namba moja tutaitafsiri kwa kusema ile vocal character ama vocal, uwezo wa kuzungumza. Anatazama huyu mtu anaposimama kuzungumzaga na wenzake au kwenye mahusiano yake uwanja wa mazoezi, sauti yake inawaingiaje wenzake? Kuna mtu ana bonge la voice anapayuka, lakini watu hawafati. Huyo hana ushawishi kupitia sauti yake. Lakini kwa mtu anaweza kusema jamani, mwalimu amesema tunaanza kuruka koni hizi, baadaye tutaenda ku drop kwenye mchanga ule, mwisho tutakuja kumalizia stretching tatu tatu kwa kila mmoja.
Ndio.
Na ile facial expression yake, watu wanajikuta tu kwenye mishipa ya damu inawaingia, jamani tufuateni, kasema, hata kama hajavaa kitambaa.
Hakika.
Hawa wanaitwa vocal leaders, wanaitwa vocal wa viongozi wa kitimu au makapteni ambao wanazungumza sana.
Leaders.
Ramos ni mmoja wapo. Sergio Ramos, nitakupa mifano.
Ndio.
Sergio Ramos alikuwa ni mmoja ya maleaders wa aina hiyo, sawa?
Ndio.
Unaweza ukasema Ramos huyo, lakini unazungumza Man City kulikuwa kuna mtu anaitwa Vincent Kompany, Barcelona walikuwa na mtu anaitwa Carles Puyol, si ndio? Hao ni aina ya makapteni ambao lazima aongee, yani lazima apige. Oh, mechi haiwezekani ikafa kirahisi hivi. Bwana, tuibuke mechi tuwasawazisha.
Anakuwa na motisha ndani yake.
Anamotisha kupitia mazungumzo yake, wanaitwa vocal leaders ama vocal captains.
Ndio.
Namba mbili tukasema demonstration character. Hawa ni wale makapteni ambao yeye anachokifanya kiwanjani, demonstration maana yake ni kwa vitendo.
Ndio.
Yeye anachokifanya hata asipoongea utafuata. Hawa kina John Bocco, Philipp Lahm akiwa German, Iker Casillas pale Hispania, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yani ni aina ya manahodha haongei sana, kina Steven Gerrard, muda wote ni anapiga kazi, utendaji kazi wake nyie mtafata tu. Yaani mkimuona kashachafuka, unajua kabisa kapteni anazungumza na sisi kupitia vitendo kwamba game ngumu
Wenyewe wanasema actions speak louder than words.
than words, kwa maana matendo yanazungumza zaidi kuliko maneno.
Ndio.
Sasa ma demonstrative leaders, wale makapteni wanaofanya kwa vitendo, wengi ndio huwa wanavishawishi kuliko wanaozungumza sana, kwa sababu watu wanapenda kufata unachokifanya kuliko unachokizungumza.
Ndio. Manake wanafuata nyayo zako.
Very sure. Sasa tukirudi kwa Simba Sports, baada ya kukupa sasa hiyo intro, makocha wanaangalia hivyo vigezo viwili.
Ndio.
Kuna wapo sasa wamebarikiwa vyote, anazungumza na ana uwezo wa kutoa action, au ndo kina Ramos. Yaani Ramos ana vocal kiwanjani na linapiga kazi. 2014 Madrid wako nyuma bao moja, ameenda amechomoa.
Ndio.
Extra time Madrid wameenda wameshinda mabao 4-1. Finali imepigwa Lisbon pale Ureno.
Ndio.
Wamechukua Madrid UEFA Champions League msimu wa 13-14 dhidi ya Atletico Madrid. Huyo anakupa 100% vitendo na vocal. Na ndio maana ni rahisi kumuona anagombana mpaka hata na marefa na wapinzani kwa ajili ya timu yake.
Ndio.
Sio kama unaelewa vizuri. Sasa kwa upande, kwa mfano Mwamnyeto, unamuona pale Young Africans.
Ndio.
Mwamnyeto ni aina ya leader ambaye anafanya vitendo zaidi, si mzungumzaji sana.
Ndio.
Lakini ukimkuta mtu kama Baka, Ibra Bacca kwa mfano, unakuta ana uwezo wa kutia voko na vitendo vyake anavifanya.
Ndio.
Sasa kwa upande wa Simba inawezekana Shomari amepokea kitambaa kutoka kwa Shabalala.
Ndio.
Shabalala ndo alikuwa nahodha msimu uliopita, na yeye alikipokea kutoka kwa John Raphael Bocco.
Ndio.
Lakini kwa nyakati ambazo zinaendelea, mwalimu anaweza akachunguza tu vitu vinavyoendelea, akasema okay, tunaendelea kuheshimu uwepo wa Shomari Kapombe, lakini maybe akagundua kuvaa kwake kitambaa na utendaji kazi wake ni mtu anatakiwa awe free zaidi kuliko kuwa na majukumu ya uongozi ndani ya kikosi.
Ndio.
Achana na ile red card alipata kule Angola, mchezo dhidi ya Petro Atletico, baada ya kupata yellow mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sitaki kuamini hiyo ni sababu kwamba alivyokwenda kumface refa akapigwa yellow ya pili umeme kwa sababu ni captain, no thank you. Mwalimu anaweza akasema tu okay, huyu kwa character aliyokuwa nayo, hata kama ni mkongwe kwenye timu, ikimpa unahodha huu unaweza nikapoteza ufanisi wake kwenye utendaji wake wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Anapaswa nimwache huru acheze football. Na ndio maana kuna matimu ambayo unakuta mchezaji ana character zote za kuwa kapteni, lakini mpaka uone amevalishwa kitambaa, mwanangu, ngumu kinoma.
Hakika.
Kwa mfano wale kina Diarra, Diarra ni mtu mwenye material zote za kuwa kapteni, lakini huwezi kuta amevaa kitambaa kirahisi rahisi.
Hakika. Ndio.
Atatoka Mwamnyeto atavaa, Jobu atavaa, hata Max atapewa. Lakini Diarra unaweza kuta kumbe ni aina ya wachezaji kocha anajiridhisha, huyu nikisema nimvalishe kitambaa naweza nikapoteza ufanisi wake wa kawaida wa kiuchezaji.
Manake atakuwa na role zaidi ya moja kwa maana majukumu.
Excellent. Sasa umekuja kwenye eneo zuri zaidi kwamba sio kila kapteni anaweza akavaa kitambaa na akatimiza majukumu yote mawili, kukochi wenzake wote 10 ndani ya kiwanja na kufikisha ujumbe, na kuna wakati zile cooling break kwenda kuzungumza na mwalimu, at the same time kwenye role yake aendelee kucheza, yani kama ni kiungo mkabaji aendelee kutwanga
Ndio. Manake endelee ku maintain pale pale alipoanzia.
alipoanzia, na at the same time wa control wenzake. Na ndio maana hapo tunaposema malida, viongozi, makapteni ndani ya kiwanja wanazaliwa, hawatengenezwi. Ukiona kapteni anatengenezwa, ujue kuna material atazikosa tu. Na ndio maana miaka yote naaminigi kapteni sio lazima awe star kwenye timu, ila kapteni lazima awe kiongozi kiasili. Mourinho alishakuwa na mtu anaitwa Jorge Costa ndani ya timu ya FC Porto, wanachukua UEFA Champions League ubingwa 2003 na 4, ule msimu wanampiga Monaco mabao 3.
Ndio.
Porto ya kina Deco, Anderson de Souza, Benny McCarthy South Africa, Ricardo Carvalho, Paulo Ferreira. Sawa sawa. Si kama unakumbuka vizuri Porto ile, si ndio?
Nakumbuka vizuri kabisa.
Ile Porto bado nahodha alikuwa Jorge Costa na wala sio mastaa wale kina Deco, au sio?
Ndio.
Sio kina Manishi, au sio?
Ndio.
Kwa sababu Mourinho alikuwa anazungumza kuwa na leader na sio kuwa na superstar. Lakini leo unaona Cristiano kapteni Ureno. Of course Cristiano kuna ile character anayo ya kupambana, ile spirit na nini.
Spirit.
Messi sio kapteni kwa sababu ya vitendo ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kwa Simba unapomzungumza Rushine De Reuck, inawezekana kile anachokifanya kwa commitment, kile ambacho anakifanya kwa discipline ndani ya kiwanja kinatosha kuwaathiri wenzake kwenye namna ya kiuchezaji.
Ndio.
Kuna muda Simba unaiona imepotea timu nzima, lakini unamuona yeye tu peke yake ndo mtu anayefanya vitendo kwa 100%, anatoa 100% ya effort ndani ya kiwanja. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akasema okay, character yake huyu na utulivu wake ya kiakili, sababu kapteni ni mtu ambaye unatakiwa pia ifike wakati timu yako ikiwa watu wamepanic, wako frustrated, ma pressure, wewe huo una uwezo wa kuwa calm down, wanangu, sawa, mwamuzi hapa alipofikia inawezekana kweli yuko nje ya upande wetu, lakini let us play the game,
Ndio. Hapo nalikumbuka tukio la Sadio Mane lile.
you understand?
Ndio.
Na Mane sio kapteni, imagine kapteni wa national team Senegal Kalidou Koulibaly, sio kama unanielewa vizuri?
Ndio. Nalikumbuka lile tukio ndio linaonyesha kwamba bwana hata akikosekana kapteni Sadio Mane anaweza akafit vizuri tu.
Ehe, kuna mtu very sure. Kwa hiyo bado naweza nikaamini bado Shomari anabakia na kitambaa chake, kwa maana ya ile kofia ya cheo kwamba ni leader, ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi, ana uzoefu pengine kuliko mchezaji yeyote aliyopo kwenye kikosi pale, sababu Mzamiru ameondoka juzi kaenda TRA, si ndio?
Ndio, hakika.
Angekuwa ndo kidogo unasema wanaendana kwa muda walioingia pamoja, lakini bado mwalimu akasema okay, Shomari, tuna respect ukongwe wako, tuna respect commitment ya muda uliotumikia timu, lakini unajisikia tuendelee na hichi kitambaa ama uwe free kutimiza majukumu?
Ndio.
Inawezekana yeye friendly kabisa akasema, mwalimu, kama inawezekana nipe ufree nifanye kazi zangu. Sasa mwalimu anageuka, anaangalia nani atatucontrol kwa wakati huu, anaangalia nani anamshawishi kwenye timu kwa hivi sasa.
Ndio.
Yeye Rushine, inawezekana ukiwahoji wachezaji wa Simba wote waliopo kwenye kikosi, bwana, mnakubaliana naye, zikapigwa zile kura za siri kwenye karatasi, kwanza kuta wote wameandika yes, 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 kwa sababu ya demonstration, vitendo anavyofanya ndani ya kiwanja vinashawishi kila mchezaji kumuona kiongozi kabla hata hajazungumza. Kwa hiyo inawezekana pia ni hicho, lakini namba mbili, mahusiano. Steven Barker hakuwahi kumfundisha huyu unamzungumza Rushine De Reuck popote, sababu Rushine De Reuck kabla ya Mamelodi Sundowns alikuwa na Maritzburg FC Maritzburg kutoka Durban, moja kati ya majiji makubwa pale Afrika Kusini.
Ndio.
Lakini huyu bwana Steven Barker akapita sio ya Mazulu, sio Stellenbosch na kadhalika.
Ndio.
Inawezekana hawakuwahi kukutana popote, lakini kwa sababu wanatoka kwenye culture moja ya soka la Afrika Kusini, kuna lugha wanazizungumza kuanzia za kiasili mpaka za hii lugha official ya Kiingereza, lakini kuna vitu ambavyo wanaendana kwenye mitazamo ambavyo ndani ya kiwanja inawezekana mwalimu Barker akawa anaona Rushine De Reuck kwa uwezo wake wa kujitoa ndani ya kiwanja, Lakini ana uwezo wa kutoa space nyingine ya kuongoza wenzake, inafaa kumuona nahodha wangu ndani ya kikosi.
Ndio.
Lakini hata mimi binafsi kama MURO lazima niangalie kwa commitment aliyokuwa nayo Rushine De Reuck, akivaa unahodha, hata kama ndani kuna watu wana kariba za unahodha na wanaweza kavaa kitambaa, bado unaamini wanaweza wakaheshimu wanachokifanya. Ndio maana akiwa ndani ya kiwanja anamcontrol Chama, anavaa kitambaa mbele ya goalkeeper Tanja Jibo ambaye hata na Niger timu ya taifa sometimes anavaa.
Hakika.
Rushine anavaa kitambaa mbele ya huyo Kapombe, anavaa kitambaa mbele ya Kagoma, mbele ya kina Anise Aura, kina Jospin Loemba, na bado unaona timu iko na utulivu. Kwa hiyo ni issue ya hizo character mbili, either ana demonstrate kwa vitendo kwa kiasi kikubwa, ama ana vocal, ana uwezo wa kuzungumza na watu wakaona ile kaliba ya mtu ambaye anafaa kuongoza ndani ya kiwanja.
Bwana, wakati huu wa kufutari umefika bwana, mimi naomba nikuache, lakini ufungie, mwambie mtazamaji wa JM News TV kwamba asisahau kusubscribe, like, share na comment na kuachia wewe kijiti kwa wakati huu.
Inawezekana wakati wa kufuturu, lakini anayetazama video akawa mdau anakula daku. So nikutakie daku njema ama ni futari njema, lakini Kwaresma njema pamoja na Ramadhan Karim. Endelea kusubscribe, like, comment, share na washikaji zako, tuwafanye kuwa marafiki zetu na nyie mtufanye kuwa ndugu zenu. Tuendelee kupiga stori za football kwa sababu sisi vijembe vyetu Nongwa Sports ndiyo mahala pake. So far so good, bienvenidos. Waspanyola wanasema hivyo wakimaanisha karibu tena na tena. Chao.